Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama, nawapenda sana tena sana tu. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Hey, habari za huko. Nawasalimu kwa herufi kubwa wanawake, kwa sababu wanawake ni viumbe wa ajabu. Wanawake muda mwingine wana roho kama ya nyama, yaani roho yao ni ya wanyama. Tena ninaweza nikawafananisha na simba, simba dume likikufuma kwenye anga zake, ndio roho za wanawake zilivyo. Si kwa mabaya na watania, lakini ndio hivyo mlivyo. Karibuni sana, na mimi pia niko humo humo kwenye mkumbo wa wanawake. Kwa hiyo mkasema Kenyeka amejitoa, hamna. Mimi pia mwanamke, sawa? Ujue dunia leo hii wanaume kitu ambacho hamkijui. Mwanamke anaweza akakugeuka muda wote na saa yoyote. Kuna baadhi ya makabila wanasemaga wenyewe kubadilika ni kitu cha kawaida tu, dakika mbili, hasa kwenye mafanikio. Yaani mwanaume kama utakuwa na mafanikio makubwa, umefanikiwa, mwanamke ukioa mwanamke mwenye tamaa za mafanikio ya kumiliki yeye, ni bora umpe amiliki ukiwa hai, kwa sababu ukifanya mchezo anaweza akakuua. Wako wanawake ambao wanaua waume zao kwa sababu ya tamaa za mali. Wako wanawake ambao wanaua waume zao kwa sababu tu huyu mwanaume amejenga nyumba. Nyumba inamuondoa mtu. Nyumba kama nyumba. Nina mkasa na kisa. Nijipepe maubuyu. Nina ubuyu mwenzangu. Tena ubuyu wa moto. Ninaposema mwanamke anaweza kamuua mtu kisa nyumba, si kidogo. Sisi tulikuwa tuna kaka yetu. Kaka yetu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Sasa alioaga Tanga huko. Sasa huko Tanga wifi yetu yule alikuwa ni wifi mzuri. Unajua wifi mzuri, wifi ambaye mama alikuwa anampenda sana wifi yetu yule. Yaani katika watu wakwe ambao tuseme mwali ambaye ameolewa kwenye familia yetu, mwali ambaye alikuwa anapendwa kuliko wenzake wote ni huyo. Huwezi kufanya kitu bila yeye. Itokee sherehe, yeye ndo ni bi mkubwa wa kupanga kila kitu. Mlete wa chumba pale, yeye ndo mpokeaji, kipaumbele vyote alipewa yeye. Sio, unaeleweka kwamba anaaminika kwamba ni mtu ambaye yuko sawa. Sasa yule dada alikuwa tuko naye pale, alikuwa wamepanga nyumba, wanaishi mjini, Songea mjini pale. Wakawa wanaishi Songea mjini hivyo na mume wake wako vizuri, wanakula vizuri, wanaishi vizuri, mume wake anafanya biashara zake vizuri, maisha yanaenda. Sasa yule dada alikuwa na kawaida ya umalaya. Unaelewa? Kawaida ya umalaya, yule wifi yetu alikuwa nayo sana tu, simsemi kwa ubaya, alikuwa nayo. Sasa siku yule alikuja akatembea, wifi yetu yule akaingia kwenye mahusiano na mtoto wa baba yetu mkubwa, yani shemeji yake, mtoto wa baba yetu mkubwa, akaingia naye kwenye mahusiano. Wakati anaingia naye kwenye mahusiano, mume wake yuko kwenye utaratibu wa kuanza kujenga nyumba. Unaelewa? Sasa mahusiano yale akaenda kwa siri, akaenda kwa siri, akaenda kwa siri. Hata siku moja yule wifi yetu alitafutiwa kazi ya kupikia shule, shule moja iko pale Songea mjini, akawa ametafutiwa ile shule pale awe anapikia pikia. Sasa wakati anapikia pale shuleni, sasa mapenzi na yule shemeji yake si yamekolea. Kwa hiyo shemeji yake akawa anampitia pale shuleni, wanafanya nini? Sasa sisi tulikuwa tunaona ni ushemeji tu, maana alikuwa wako close muda wote, wako hivi muda wote, nakwambia. Yaani wanapendana. Sisi tulikuwa tunajua ni ushemeji, hatukuwa tujui kitu kingine, kama wifi anaweza akafanya hivyo au kaka yetu anaweza akafanya hivyo, kwa tulikuwa tujui. Kwa hata mume wake alikuwa anajua ni mdogo wake na mapenzi na nani? Na shemeji yake. Sasa siku moja bwana, iba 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 za mwizi ni 40. Sasa siku moja yule kakaangu akasema ngoja nimpitie mke wangu. Kwanza akaanza kuhisi, yani ile karibu karibu, yeye mwenyewe kaka anasema alianza kuhisi kwamba kuna kama mke wake atakuwa kuna kitu anafanya na mdogo wake, lakini hakutaka kukiaminisha sana hicho kitu. Sasa siku hiyo nimpitie mke wangu shuleni, kwanza akampigia uko wapi? Akamwambia bado sijafika shule. Kumbe yuko shule. Akamwambia haya. Sasa kaka kawaza akasema wewe tu nikamwangalie, pengine ananitania. Kufika kamkuta na mdogo wake ndio wamekumbatiana kimahaba sasa, wamewekeana hivi yani, mjue zile nalembwa na macho tena. Kufika pale akawakuta. Akamwambia mdogo wangu, mbona unanifanyia hivi? Mdogo mtu akaanza kupaniki, kuanzia leo ndugu na mimi hamna, sijui hivi na hivi na hivi na vile. Basi sasa baadaye Yule dada akarudi nyumbani, si hatujui kitu. Kaka akaja kwa mama akaanza kumhadisia, mama, nimemkuta mama Faraja yuko na nani? Yuko na mdogo wangu, kweli mimi sijapenda. Mama akabidi amuite mdogo wake, kwa nini umefanya hivi? Ah bwana, sivyo. Akaanza kupandishiana, tutaona bwana, hey, mimi nikikuta sehemu tutakugonga na gari, visa na mikasa vikaendea pale. Usiku tumelala, message ikaingia ya namba yetu imeandika namuua kaka yenu. Umeelewa? Imeandikwa hivi hivi, namuua kaka yenu. Sasa baadaye sisi tukawa tunashtuka, yani dadangu akaipata, watu wengi tu wakaipata, ndugu baadhi wakaipata. Sasa akawa anashtuka, kwa nini imeandikwa hivi Mafaraja, kwa nini kaandika hivi? Sasa hivi tumpigie, kwa nini umesema hivi? Wisha akasema hapana, Faraja alishika simu akatuma message. Tukajiuliza, Faraja mdogo mwenye miaka sita ana uwezo wa kuanza kuclick namba za watu wote. Tukamuuliza ametuma pia upande wenu? Tukagundua upande wao hajatuma. Kwa hiyo katuma upande wetu tu. Kwa hiyo tukawa tunaanza kujenga wasiwasi kwamba huyu mtu mtoto mdogo kweli anaweza kutuma message kwa hawa watu wote. Ni kweli? Tuka hatufuatilii ile. Nyumba ikajengwa. Ikajengwa nyumba, ikawekwa marumaru, singboard, madirisha na kila kitu. Bado kuhamia. Yule kaka yetu akaanza kuumwa kidonda cha mguu. Kidonda, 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 kidonda. Tumpeleka hospitali, mguu unazidi kuchimbika tu. Unachimbika mara kisukari akieleweki. Sasa mke wake ndo akawa anamuosha. Kwa hiyo anamkata mishipa ile ya huku, akimuosha anamkata mishipa, yani anazidi kuchimba kile kidonda. Unaelewa? Si kama baada ya kumfanya mtu apone, anazidi kumkandamiza maugonjwa. Baadaye ikaenda akajaa mwili mzima. Mwili wote akajaa, wote. Akawa sasa ni mweusi, akajaa mwili mzima. Sasa mama akamwambia huyu mgonjwa alifikia hali hii aliyofikia lazima aje augulie nyumbani. Unaona? Si tena aende akaugulie huko. Kweli wifi akamleta pale. Lakini sasa wifi sijui ni nini, akawa anang'ang'ania sana, hamna, tuhamie tu kwenye nyumba yetu, tuhamie kwenye nyumba yetu, tuhamie, tuhamie. Kweli wakahamia kwenye nyumba yao. Mama akamwambia lakini huyu bado mgonjwa, ilipasa akae hapa, tamleta. Kumbe kule sasa ndo akaenda akazidiwa kabisa. Unaambiwa kuna dawa zilikuwa zinatoka huko Tanga zinatumwa, watu wanaenda kuzipokea hapo Ubungo, Ubungo zinasafirishwa Songea. Unaelewa, madawa yanatoka Tanga kwamba ndo anaenda kumtibu mtu. Yale madawa kakaangu alikuwa akiyatumia ndo anazidi kuumwa. Saa zingine analeta walokole, sio walokole gani, wanamfunika nguo mwili mzima wanamuombea. Unaona? Ilifika kipindi mpaka uwezo wa kusimama akapoteza. Uwezo wa kusema sasa ataanza hata kutafuta chai hawezi. Sisi tuko nyumbani tukimpigia mgonjwa anaendeleaje? Anaendelea vizuri tu. Kumbe mtoto kuamka hawezi. Mwanamke anaondoka tu asubuhi anamwekea chai hapo, utakunywa chai. Yeye anaenda kwa kuzurura. Akirudi amwandalie chakula, ikawa hivyo. Sasa siku kaka akasema tukamuone na kaka yetu fulani hivi, twende tukamuone kwanza baba Faraja. Sasa ikawa amezidiwa kufika, ndio tumemkuta kuliko hoi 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 hoi. Ikabidi tumbebe, tumrudishe nyumbani, tuanze kumhudumia sisi kama ndugu. Kumhudumia, kumhudumia, kumhudumia. Sasa siku hiyo usiku amekaa akamuita mama. Akamwambia mama, kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani? Akamwambia mama, mimi mama Faraja ananiua kabisa. Alisema yeye mwenyewe hivyo. Kwa nini? Akamuonyesha mama. Ni nadra mtoto wa kiume kumuonyesha mama yake sehemu zake za asili. Akamuonyesha sasa vimechanjwa, chanjwa, chanjwa. Yaani mtu amechanjwa huku kote huku kumevimba hivi. Sehemu hii kweli mtu kwenda kumchanja kumevimba hivi. Anakuambia nikilala usiku kuna madawa ananifukuzia, yani sijui vitu gani. Kwa hiyo sasa anaongea hivyo, kumbuka ni kwamba yuko kwenye hali fulani hivi mbaya. Sasa watu wakaanza kupaniki. Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Yule mwanamke akaja kwa nguvu kwa sababu ni mume wake wa ndoa. Nataka nikamuuguze mwenyewe mume wangu, akamchukua, akaondoka naye kwa siku ya Alhamisi ile. Mama akasema tutakuja kesho. Sijui kaenda kuongeza vitu gani huko alikoenda. Watu asubuhi kaka yetu akaanza kuzidiwa, kumchukua kumpeleka Pelamio. Mwanamke anaanza kulia, unaniacha, unaniacha, unaniacha. Sasa tunajiuliza anaachwaje mtu bado hajafa? Unajua kumpeleka kitandani kumlaza, basi ile ndo anamwambia mama yake, mama mimi nakufa. Alisema tu kweli, mama mimi nakufa. Bye. Ile tu anasema mimi nakufa bye, na jicho akafumba, basi akafa. Sasa kwa mantikio tunachoamini mpaka leo na mpaka sasa hivi, hata kama ananiona nafanyaje, kwamba yeye ndo alimuua kaka yetu. Yaani kwa jinsi ambavyo ugonjwa na vitu vingine alimuua kwa sababu ya nyumba. Kwa sababu kama hakumuua kwa sababu ya nyumba, siku ya 40, siku ya msiba, yeye anatangaza nyumba achukue mtu, nyumba achukue mtu, nyumba ni yangu, nyumba ni hivi, nyumba nyumba. Kwa hiyo tunachoamini kwamba alimuua kwa sababu ya nyumba. Alimuua kwa sababu ya vitu tu vidogo, kwamba anamuua mwanaume. Sasa bado Hii hali ya watu kuua waume zao kwa sababu ya mali Tanzania ipo sana. Kwa hiyo wanaume, jitahidini kuwa makini na makabila tunayooa. Saa zingine si makabila tu, moyo wa mtu mwenyewe ambaye unamuoa. Mwanamke katili, unaweza kawa unaisha mwanamke katili, mwanamke unaumwa kujali, mwanamke unafanya hivi, wewe bado umeendelea kumng'ang'ania. Kwa hiyo tujitahidi kuwa makini na hao wake zetu. Bado hii hali ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni kisa ambacho kimetokea na tukashuhudia kweli kilichomuua ni nini? Ni nyumba. Asanteni kwa kunisikiliza na wapenda sana. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.